Hapa hakuna haja ni exit. Mimi pia najua baba ni baba yangu, na yeye mwenyewe saizi ana support Ruto. Mimi si support Ruto, but mimi sipingi baba. Tunaelewana vizuri? So mimi mwenyewe najua chenye nafanya. Hii Nairobi ni jiji la opposition. Baba mwenyewe aliwin 2007, 2013, 2017, 2022 aliwin Nairobi elections. Aliwin kwa nini? Kwa sababu alikuwa opposition leader. Hiyo nawaingilia ndani sasa. Hii county Kidero aliwin 2013 kwa sababu alikuwa opposition. 2017 Sonko aliwin kwa sababu alikuwa opposition candidate in government. Si Sonko alikuwa na embrace opposition more kwa sababu Uhuru alikuwa anataka Peter Kenneth. 2022 Wama Dimples aliwin kwa sababu alikuwa opposition ama alikuwa serikali. Sasa ukishajua trend, wewe unaniuliza what? Ukishajua hii ndio inaleta marks. Batatu ukiwacha hiyo, Zakayo naye amemaliza watu. Mimi nimekaa na mzee sana. Hakuna MP yeyote anajua mzee kunishinda, wacheni niwaambie. Hakuna. Wenye wanaambia ati oh babu hatakwi, mimi pia sitaki nitakwe. Siasa ni interest. Kutakwa nitaenda kwa bibi anitake. Si hapo ndio penye mapenzi iko. Siasa haina mapenzi, siasa ina interest. Na ikikuja kwa mapenzi nikuje nionyeshe watu wangu wa ground mapenzi. Lakini hakuna mjumbe yeyote, hakuna mwenye anajua Raila Amolo Odinga kushinda Babu Owino. Kwa sababu mimi najua time yenye nimespend na yeye, mambo yenye nimeongea na yeye. Mbona baba mwenyewe hamjaisikia anasema ati hataki babu? Mbona inatoka tu kwa watu? Ashaisimama hivi anaongea na hutawahi sikia. Hautawahi sikia. Kwa sababu anajua huyu kijana wangu, mimi najua penye yuko. Bwana, ikikuja the first three most popular people in this country ni baba, Babu ako top 3. Sitaki kuita jina Zakayo hapa kwa sababu ground imechafuka yake, si ni sawa? So baba tunampatia heshima na heshima, lakini mimi pia niko na akili ya mimi nilitoka Nyalenda, nilikuja Nairobi bwana, na nikashuka Ambassador. Venye nilishuka Ambassador, niliambia mamangu utarudi nyumbani in two ways. One ilikuwa kwa sanduku ya maiti, nyingine ilikuwa kwa nikiendesha gari. Hiyo ndio jambo niliwacha nayo mamangu. Kwa hivyo hii mambo ati mtu ananibebea akili, hakuna mwenye anaweza nibebea akili. Heshima itakuwa, lakini akili yangu itabaki hivyo. Si mimi ni wakili, si mimi ni actuary, si mimi ni daktari. Wewe umechaguliwa sana, hujachaguliwa, si unaishi? Hata kama sijachaguliwa sana nitaishi ama vipi? Si maisha lazima iendelee. Lakini kama kitu ni mbaya, hatuta support kwa sababu kitu ni mbaya, tunasema lazima ufuate. Mimi mtu mwenye nilikuwa nafuata kama kichwa yangu iko kwa chini, kwa vumbi, kwa matope, ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba kama ameshatoka hapo, bwana, hakuna mwenye anaweza fuata tena blindly. Hao wengine wanifuate, hao wanifuate. Kama ni popularity, kuna hao nani amenishinda na popularity hapo? Kama ni akili, nani amenishinda na akili hapo? Sasa niwafuate, nifuate mtu mwenye nimeshinda na akili, nifuate mtu mwenye nimeshinda na watu popularity? Hao wanifuate bwana, tuache mchezo. Na mimi naisema kwa sababu mimi uchaguzi yangu si ni Embakasi East. Kama ni kunoma, sinarudi tu hapa, bado nitaingia hapa na post. Kama ni kunoma, narudi tu hapa, naweka kichwa chini another 5 years, hiyo pepo mbaya inapita tena, natoka tu juu, kazi inaendelea. Lakini kama tunacheza siasa kibunge, ni ile ya kiheshima, tusiharibu, tusipigane sisi kwa sisi, kwa sababu unasikia wiki ya kwanza mwenzetu mmoja amepewa kitu, ameunda kitu, wiki ya pili anangojwa bunge, anataka kupigwa nyang'anywe. Jamani, kila mtu acha ng'are, live and let live, eat and let eat. Tupeane space tu kidogo, kila mtu anaunda vitu, na kuunda vitu ni kung'ara, kupanga kazi. Lakini huwa nawaambia bunge ndio nyumbani yetu, hapa ndio kwetu bwana.
Hakuna venye tunaweza sema tuna support MPX wa nje, MP wa ushago, alafu babu mwenye ako na wewe hapa ndio unataka umtwange juu ya huyo MP. Jamani, hii hai make sense, ni kweli? But let us live and let live. Na umejua siasa, mimi napenda mambo ya humility. As a leader you must be humble. Hauwezi jua everything. Na leadership God ndiye anapeana. Mwenyezi Mungu ndiye ana crown a leader. Na wewe mwenyewe huwezi jiweka pale kama kiongozi. Kwa hivyo a leader must be humble, a leader must respect all. A leader must appreciate divergent opinions. Mimi bunge mnafanyanga siasa yenu. By the way, hapa bunge ndio sijawahi interfere na independence ya hii bunge. Kama nyinyi wenyewe mko hapo wanabunge mnajua. Sijawahi interfere na independence. Siasa itoke aina gani, nasema hao ni watu wazima, wanajua venye wata correct mambo zao. Na iendelee hivyo kwa sababu najua nikianza kucontrol president kama speaker hamtajijenga, lakini mkiwachwa mtajipanga. Si ni kweli? Na pia hakuna kitu yenye imeshaenda deep, hata mambo ya kupinga hakuna kitu deep. Hiyo ni kitu ni scratch tu ya juu. Sio ni sawa? Wanabunge hapa in terms of jobs, najua mnajua wengi wenyu saizi mnafanya kazi pale Donholm Secondary School. Wenye wanaweka tiles wanaweka, wenye walifanya plaster walifanya, wenye wanaenda kujenga tena tiles kwa floor ya juu wanaenda kujenga, wa kupaka rangi pia walikuwa hapo, wa mkono pia, watu wa kazi wa mkono, si mlipewa kazi hapa Edelweiss, nyinyi ndio mmefanya renovation. So at least tunakumbuka hapa na pale. Hakuna mwanabunge yeyote ambaye saizi ako kwenye shida, ama iko? Na yeyote ambaye amekuwa kwenye shida tumekuwa tukitoa. So mimi naweza ingilia tu kama kuna mambo noma sana, but mambo zenye mnaweza manage hakuna haja kuingilia deep, au sivyo? So mimi wanabunge, mimi nafurahi sana, muombe baba. Huyu mzee amesimama mara 5, akashinda mara 4. 2007, 2013, 2017 na 2022. Huyu mzee ameshinda election. Na huyu mzee ndio mzee wetu. Watu wengi sana wanampinga hapa na pale juu ya mambo ya AU. Huyu mzee wacha apate hii kitu, hata roho yake pia itulie kama mwanaume. Tunaweza tu muombea kama watoto wake, si ni kweli?